بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Alhamdulillah, sifa njema zote zinamsaidia Allah tabaraka wa taala kwa kuwa ametupa taufiki ya kukutana tena kwenye vikao vyetu hivi ambavyo tukiana kukutana na tunapokutana ndani yake na kukumbushana baadhi yanayohusiana na dini yetu. Kuomba Allah tabaraka wa taala na tawfiq ajalie vikao vyetu hivi iwe ni katika mambo ya zetu siku ya Kiyama. Amin. Leo biidhnillah, kwa mashiati wa tawfiqihi, tutakumbushana baadhi ya yanayopatikana katika sura Ad-Duha. Allah tabaraka wa taala billahi minash shaitani rajim. Wadduha, Allah tabaraka wa taala anaapa kwa wakati wa mchana, wallaili idha saja, na kwa usiku unapotanda. Wakati wa mchana, wakati wa mashughuliko, ni wakati wa utafutaji. Allah tabaraka wa taala ameuapia kwa hikma yake tukufu anayoijua, lakini kwa vile pia ni muda ambao watu huwa wameshughulishwa sana na mengi na riziki zao, na utafutaji na hizi zama umekuwa mgumu, ahwali zimekuwa ngumu sana, na unapojadiliana na watu au unapokusana na watu au unapopata calls za watu wanaohitaji financial support, unaweza kupata picha namna ambavyo utafutaji umekuwa mgumu sana, na bila shaka kwa vile utafutaji nao umekuwa mgumu, watu wengi hawajali namna wanavyotafuta tonge la riziki, hawajali halali wala imekuwa kwamba imethibitikiwa na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema, yati ala nasi zamani, zitafika zama zitawajilia watu hajali mtu kilichoanguka katika mkono wake, amina alhalal, kwamba hicho alichokipata ni cha halali au cha haramu. Watu tafuta ili mradi tonge liende mdomoni, hawajali ni kipi cha halali na kipi cha haramu. Betting Bashir wa easy way wanaoidhania watu ni ya kuchuma. Katika beti Allah tabaraka wa taala amethibitisha katika kuharamisha kwake, ameweka sambamba na ulevi, kuonyesha kwamba ni kitu ambacho chenyewe hasa vilevile na nature ya kulevya, lakini pia imewekwa sambamba vilevile na masanamu kupigana. Allah tabaraka wa taala anasema, innama alkhamru walmaisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu, hakika ya ulevi na kama kuabudu masanamu na kupiga ramli ni uchafu katika matendo ya shetani, basi jiepusheni nayo ili mpate. Kwa hiyo betting imekuwa kama kwamba watu wamefanya ni kazi ya kuchuma, watu wanaona ni easy money, anaweza kupata mtu yote. Na ukiangalia fedha zinazokusanywa kupitia betting unaweza ukashangaa kwa mwezi zaidi ya bilioni 2 za kusanywa kutokea, na statistics zinaonyesha kwamba wanaocheza kamari wengi kina mama na wake kuliko wanaume.
Na hasa kwa vile wao hubaki nyumbani na wengine kile wanachoachiwa na waume zao ili wakidhi mahitaji yao na watoto nyumbani huwa hayatoshi. Kwa hiyo huwa wanaona njia ya multiply kile walichoachiwa kufanya na kucheza beti. Kwa beti imeharibu akili za watu wengi sana, na mpaka shuleni mtoto anacheza beti, anacheza kama mitaa mingi ya Dar es Salaam huwezi kukosa mtaa wa kwanza, wa pili, ila utakuta kuna kituo cha kuchezesha. Huko mbele, Allah atuhifadhi, huenda ikawa tukapata taifa bivu sana, kwa sababu hawataki kufanya kazi, kwa wao wategemea kamari. Laiti nao wangelikuwa kile wanachokusanya wajanja wanacheza kamari, wanachokufundisha ni kama 4%. Kwa mtu kupata tamaa, mimi nitapata, kumbe na wajanja ambao wakusanya fedha za watu wa wazembe kuzitumia katika yale ambayo wao wataendesha maisha. Watu hawajali wanachochuma cha halali cha haramu, na huo ni mfano mmoja, lakini actually ni mfano mingi sana. Kama akiyazingatia, akiangalia, aweza jua namna ambavyo watu wanafikiria kutafuta tonge la mfukoni, lakini hawajali halali ipi na haramu. Na muda mwingine watamani laiti watu wangejua kile wanachokuzia kwa haramu hawatapata zaidi ya kile walichoandikiwa. Kilichoandikiwa katika riziki hicho hakitabadilika. Allah alishakiandika zamani kuna mamake, hicho kitabadilika. Na kama mtu atafanya pupa na kupata kwa halali, atakipata kwa sababu ilisha, na akiamua mwenyewe atakipata kwa halali. Kwa hiyo riziki ipo tayari, imeshaandikwa, inabaki uchaguzi wa mtu kwamba ile riziki ichukue kwa halali au kwa haramu. Watu hawajali, na Allah tabaraka wataala amewapia sana kuwa ni kati ambao watu hushughulika kutafuta tonge lao la maisha. Sasa kuna mambo mengi ambayo ama kuna sababu nyingi ambazo mtu akifanya kwa waadhi aliyotupa Allah tabaraka wataala katika Qur'an na kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa ni sababu ya watu kuongezewa riziki zao. Na mwanzo ni mtu kuunga koo yake. Watu wanalalamika utafutaji umekuwa mgumu, lakini ukiangalia zile sababu za wao kupata wasaa kwenye riziki hawako nazo, na moja ni kuunga udugu. Kuunga udugu ni sababu kubwa sana ambayo mtu pia kupata wasaa kwenye riziki zake. Sasa anasema man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi fa in shaa bi atharihi falyasilu rahima, yule ambaye anapenda kukunjuliwa kwenye riziki zake na kutajwa uzuri ama na kutajwa kwa uzuri baada ya kuondoka kwake, basi na aunge koo yake. Na wa mwanzo anayestahili kuungwa ni wazazi wawili, baba na mama. Kwa utamsikia mtu analalamika utafutaji umekuwa mgumu, lakini kumbe ana wazazi wake wawili, hakumbuki mara ya mwisho amewatembelea lini. Anapita mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, pengine mwaka, lini ametembelea mzazi wake. Mwingine anaweza fika mwezi hata baba yake mama yake si. Huenda ikawa wako nchi moja au muda mwingine mji mmoja. Kumbuka mtu mmoja aliniambia, yeye nafikiri alikuwa anaelezea ujuzi wake, lakini kumbe hakujua ana vitu kadha za nyuma ya yake. Yeye tulikutana pale pale Lala, lakini akasema baba yake kwa kidogo tu pale, lakini nafika mwezi hajawahi kumtembelea kwa sababu ya uwizi. Na uwizi wake yeye anauza duka, kwa akifungua asubuhi bado kufunga Asali. Kwa hiyo huona hilo ni sababu tosha yeye kumzuia na mama yake ambaye yuko pale Kigoma. Kwa hiyo utamuona analalamika kuhusiana na ugumu wa utafutaji, lakini miongoni mwa sababu za msingi kabisa ameziacha anayekumbuka wake na anayestahiki mwanzo kuombwa ni baba na mama. Mtume anasema anayependa kuzuiliwa katika riziki yake na kutajwa vizuri baada ya na jengine ambalo pia kuelekea kuwa ni sababu ya kutoka katika riziki zake ni kuleta istighfar. Kisha kuleta istighfar. Sisi sote siku zote tunakumbushana na sisi sote kosea mwanzo wetu kuleta istighfar ni sababu kubwa ile ya kutoa katika riziki zake. Allah Taala anasema nabii Allah alipoambia watu wake ya kwamba astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, takeni msamaha Mola wenu na yeye ni mwingi wa msamaha. Yursili samaa alaykum midrara, atawateremshia mvua kwa wingi, wayumdidukum biamwali, na atawakunjulia katika mali kwa banina na watoto, wayaj'al jannati wayaj'al lakum anhara, na atawajalia nyinyi mito na atawajalia bustani. Kwa istighfar ama kukithirisha kuleta istighfar huwa ni sababu kubwa sana ya mtu kukunjuliwa vile katika riziki zake. Alafu kingine amepelekea mtu kukunjuliwa katika riziki zake kule ni kule kushukuru kwa kile anachoruzukiwa. Wengi kati ya watu hawashukuru kile ambacho Allah tabaraka wa taala ameruzuku. Mtu hujiangalia yeye na yule aliyekuwa juu yake, aliyekuwa juu yake kiasi kwa yeye basi, na mwingine kumpelekea kile anachopata dharau na kisha asishukuru. Kule kushukuru kile ambacho mtu amekadiriwa na Allah tabaraka wa taala pia huwa ni sababu kubwa sana ambayo ya kupelekea mtu kuongezewa riziki. Tabaraka wa taala, idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, pale alipotoa tangazo Mola wenu mlezi, alau kama mkishukuru basi nitawazidishia kile nilichowapa, ikawa mkufuru ya adhabu yangu kali. Kwa kushukuru kila shukuru kutokana na Mola wake huwa ni sababu kubwa sana ya kuongezewa katika riziki zake. Lakini jengine ambacho pekea mtu kuongezewa katika riziki zake ni kutoa baadhi ya kile alivyoruzukiwa huwa ni sababu kubwa sana kuongezewa. Na wengine mikono yao ni mifupi sana, haikunjuki kutoka kwenye shingo zao, unakuta anachopata cho kupatia tumia kubaki nacho kabisa, kwa kama wale aliyowataja Allah tabaraka wa taala, alladhi jamaa malan wa addada, alikusanya mali na akazihesabu, ana dolari ngapi, lakini hatoi. Kwa kutoa sababu kubwa sana katika riziki zake. Kutoa hakuna ulazima wa mtu apate kitu, kila mtu ana uwezo wa kutoa. Kutoa kuna excuse kwa kile ambacho umeruzukiwa, baadhi ya hicho ndio watakiwa kutoa na kufanya hivyo ndiyo kuongezewa maradufu riziki zake. Qul Allah tabaraka wa taala, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan yudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Nani atakayekopesha tabaraka wa taala mzuri, Allah muongezee zaidi na ampe ujira mzuri. Kwa kule kutoa ndio kumkopesha Allah amejitosheleza na kuwa navyo, kwa kutoa baadhi ya vile ulivyoruzukiwa kuwapatia wanaoomba wenye haja, Huwa ni sababu kubwa ya wewe pia kupata nyongeza. Katika sura Al-Baqara Allah anasema, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana yudha'ifahu lahu adha'afan kathira wa yarzuqhu min haythu turja'un. Nani atakayemkopesha Allah subhanahu wa ta'ala nzuri, naye Allah akamwongezea nyongeza nyingi sana. Allah ndiye anayekunjua na anayekunja, yani anayefanya wasaa na anayewafanyia dhiki baadhi ya waja wake yake wake yeye ndio. Kwa hayo ni baadhi ya mambo ambayo lau kama tunafanya huenda ikawa ni sababu ya yeye kupata pesa yake.
Nadhani huwa nikiangalia kuendelea kupanua njia ambazo kwazo Allah anaweza akatutoa panua riziki. Kwa hiyo tujitahidi kufanyia kazi inshallah tangu ijayo wetu. Kwa nafikiria kwa upande wa vitabu kesho kwa nafasi watu shauri kitu gani cha twende nacho ndani ya mwaka huu. Sasa kama hivi manake kwa hiyo kujaribu kufikiri ndani ya siku 3 nne mpaka Jumamosi, peana mawazo gani tuendelee nacho baada ya vile inaweza ikawepo vile vile ni kushauriana kwa pamoja vile tunavyoona kwamba hiki nadhani naweza kuwa kinatugusa moja kwa moja sisi kazi labda jambo au mambo mengine ya kidini tunaweza kufahamu maarifa yake, ikiwa yapo ndani ya uwezo wetu, basi tutaendelea na hayo kama leo mpaka Jumamosi ni tuanze kazi referensi za kile. Assalamu alaikum.